Yuko wapi? Mchawi gani unakuja kuanga mapema kabla hata sijalala? We mchawi kweli? Na nitamnyosha mmoja mmoja. Nyie hamnijui kijiji hiki eh? Eh? Pumbavu.
Kipara, kinachokuchekesha kipi? Umefurahi tukio lilomkuta mwenzio?
Hapana mkuu. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Wewe una wiki moja tu tangu uingie katika chama cha uchawi. Alokuruhusu uende kule nani?
Mkuu, mimi kwa kuwa ulisema misheni yetu ya leo inaanzia kwa yule mgeni, kwa nikaona si vibaya kama nikienda kuhakikisha kwamba ni kweli analala chini kama alivyosema Kipara.
Kwa nini unajitia mahususi kwa mambo yasiyokuhusu? Huyu Butua leo hajaingia kazini?
Ameingia mkuu. Kipindi tunatoka nyumbani tukiwa katika mavazi yetu ya kazini, alisema kwanza anapitia kitambaa cheupe kupata moja moto moja baridi. Maana anasema alikuwa hajamalizia ofa zake za jana.
Ha? Huyu Butua huyu ataacha pombe lini? Sasa tuondokeni, kazi yetu ishaharibika, tutajipanga kesho.
Sandra, kwani sisi walevi hatutakiwi kuonyesha hisia zetu pale tunapopenda? Nitazame kwanza, mimi sina kigezo cha kuwa na wewe.
Sasa hapo nikikukubalia na kukubalia wewe ama hizo pombe zako. Butua, wewe ni kijana mzuri sana, ila hizo pombe zako ndo ambazo zinakuharibu.
Sandra, Sandra, Sandra mama, nimekuita mara tatu tena, nimekuita kwa herufi kubwa. Naweza kuacha kila kitu kwa sababu yako. Mimi kwako nimefika, mimi kwako sikohoi. Nikubalie mwenzako, roho yangu inauma, inapwita. Kuna muda nasikia pa Sandra, pa Sandra, pa Sandra. Nakuomba mama.
Labda nikwambie kitu kimoja. Nina bahati ya supermarket kupendwa na wenye nazo. Sina bahati ya jalala kupendwa na mnazi. Katafute walevi wenzio.
Sandra, Sandra.
Haujui mapenzi yanahitaji hekima na busara. Wanawake wazuri kama hao, mimi nina uwezo wa kukusaidia ukawapata, kwa sharti moja tu, naomba niwe rafiki yako. Oh my.
Oh my.
Kipara, hili jambo unaloniambia lina ukweli ndani yake?
Mkuu, mimi nikutoe hofu pia nikutoe shaka. Hilo jambo lina ukweli 100%. Katika maisha yangu sijui kufanya umbea wa uongo. Na isitoshe kilichonichanganya zaidi na kuamini kwamba wale jamaa wameungana, dakika za mwisho nikaona wakapeana mikono. Unaijua Nokia mkuu? Ukiwasha inafanya ding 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 ding, afu watu wanapeana mikono. Ndio ilikuwa kama hivyo. Nikasema bwana Butua ni msaliti, na katiba zetu na sheria zetu za kichawi, msaliti sheria yake awawe.
Huyu Butua anataka kumchezea Simba sharubu zake.
Sasa hapo anapotaka kumchezea Simba hizo sharubu zake, Ndio panaponiuma mimi. Kuna mtu mmoja anaitwa Diamond Platnumz, kuna msanii anaitwa Ansistoni. Baada ya kutaka tukuchezesha rubu zake akamtimua kwenye lebo. Sasa sisi tunafanya yule sasa hivi tunamtimua kwenye uchawi leo hii usiku.
Kipara, nakuamini, niachie mimi ni jambo.
Na kuamini mkuu, hauna baya. Ukifa uozi na ukioza unuki, na hata ukinuka mkuu utoi harufu.
Kipara, nimekuelewa.
Sawa, lakini mkuu, Sandra yupo? Ndio hivyo bwana Butua, tumwangamize.
Nataka nimfuate mkuu. Nani kampa habari za uongo? Unajua snitch sio mwana mwanangu.
Butua, hakuna mtu yoyote alompelekea mkuu hizo habari. Alikuona kwa macho yake yeye mawili, na baada ya kukuona akanipigia mimi simu, akaniita nyumbani kwake, akanielezea kila kitu kuhusiana wewe na bwana Madevu. Kwa hiyo kosa langu lipi? Baada ya kutoka kwa mkuu kuja kukuletea wewe umbea? Nadhani na mwenyewe unatambua mimi sio michongo yangu nishachaga. Unataka nionekane mbaya?
Yaani huo ndo uongo. Ameniona wapi? Ameniona wapi wakati mimi nilikuwa na mshikaji tu na hatujafanya kitu kibaya chochote zaidi ya kusalimiana. Nani katuona?
Hakuna haja ya kwenda Butua. Mkuu amekasirishwa sana na hili swala. Kwa jinsi ninavyoongea naye mpaka macho yake yalikuwa mekundu, machozi yanakaribia kumtoka. Mimi ndo nikampoza. Unataka kwenda kufata nini?
Kipara mwanangu, snitch sio mwana kabisa yani. Yaani kuna usnitch unaendelea sio wana kabisa. Sijui nani anampelekea pelekea habari za uongo.
I'm very strong, too bad, like congratulations my friend.
Kipara, ongea Kiswahili, yaani ukiongea Kiingereza unazidisha matatizo unayokuwa nayo. Aya, kwa mfano ndo unaambiwa umshauri mtu. Najua kabisa huna nywele, kwamba akili huna, lakini akili hizo zitumie za Kipara. Unanishauri nini?
Mimi ushauri wangu inatakiwa utulie. Na sasa hivi yule Madevu hata akikuita unamnyamazia, ili mradi shangazi ya kuamini kuwa wewe ukuonana na Madevu japokuwa alikuona kwa macho yake. Sio, unanielewa?
Hizi hapa hizi.
Okay, just do it.
Yeah.
I am going to home. My relax your body.
Oh my, foolish.
Okay.
Wezo.
Aujui?
Najua.
Vipi, mbona unachekacheka kama malaya kaona bwana mpya?
Wewe acha tu Kipara, yaani leo nina furaha sana sana sana. Hapa penyewe nimetoka kwako. Kipara na mimba yako.
Mimba for which? Una akili sawa sawa wewe? Usiniletee upuuzi wako huo. Tumelala siku moja. Leo hii una mimba yangu. Hiyo mimba inaingiaje kwa siku moja? Unaniona mimi mtoto eh? Kijiji kizima kinatambua kwa wewe ni gawagawa au gari la taka. Mimba wamekupa watu wengine, unanifata mimi. Nipishe. Samahani.
Kipara, kwani mimba inaingia kwa siku ngapi? Alafu pia ukizingatia mimi ni mtu mzima, siwezi tu nikatoka huko nikaja nikakusingizia we mimba. Mimba ni ya kwako, ndio maana nakwambia Kipara mimba yako.
Kwa hiyo ni mtu mzima, mimi ndo nimekufa, si ndio? Nikupashe na nikupashue. Juzi tu nimetoka kliniki kupima, madaktari wakaniambia sina kizazi. Sasa hiyo mimba sijui inatokea wapi. Kama mimi Kipara Wanaman au Kipara Jaiva, samahani kidogo, naomba nikusumbue, sema awe.
Awe.
Hiyo mimba sio yangu. Katafute mtu akumbebesha huo mzigo. You know saying? Ona. Sura imekushuka kama nukta kwenye barua ya uchumba. Ukiniona iwe kama mvuta bange kaona gari la polisi. Shwaini.
Kipara.
Kajoli wangu, malkia wangu wa Tanzania yangu mimi. Shida nini? Omai. Nani? Nini kinachokusibu? Mbona unalia? Sijawahi kupenda wewe ukiwa unalia.
Na kaka, najiona tu siko sawa.
Hauko sawa sasa ndio uniambie nini kinakusibu? Eh? Au umesahau kama mimi ndo baba yako? Mimi ndo bodyguard wako. Mimi ndo bouncer wako. Ambaye hata unilipi lakini napambana. Mtu yote akijichanganya kwa vyovyote mimi naruka naye. Anaambie shida iko wapi?
Kichwa tu ndo kinanisumbua. Na hamna kitu kingine.
Sasa Kajoli, kichwa kinakusumbua, umemeza dawa?
Bado.
Kwa nini hujameza dawa? Shida iko wapi? Unatakiwa umeze dawa, ngoja nikakuchukulie dawa. Sawa? Haya, cheka kidogo. Cheka tena. Sema wewe zombi.
We zombi.
Haujui?
Haujui.
Ngoja nikakuchukulie dawa.
Dogo.